Bwana asifiwe, wapenzi wetu, marafiki zangu, wasikilizaji wa kipindi kizuri sana kiitwacho Neno la Bwana Litaendelea. Ninawakaribisha sana katika muda huu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninayo faraja kubwa kukutana na ninyi katika mafundisho yetu haya ya muhimu sana. Najua ya kwamba wafuasi wa neno la Mungu sio wengi kama wale wanaofuatilia mambo mengine, lakini ni watu muhimu waliochagua fungu lililo jema. Na mimi nina faraja kwa ajili yenu kwa kuwa mnanipa moyo wa kufanya kazi ya Mungu. Karibu sana. Naomba niombe. Baba yetu Mungu, nakushukuru sana kwa ajili ya siku hii muhimu na muda huu muhimu. Bariki wasikilizaji wetu, bariki neno lako nami unibariki, bariki mhudumu wa chombo hiki ili tufanye kazi hii muhimu ya injili ya ufalme kwa wasikiao. Leta wokovu na mageuzi, leta uponyaji wa miili ya watu. Fanyika Bwana na Mungu kwa nafsi zilizoonewa na kuumizwa na adui. Leta uponyaji wa fikra kwa wale ambao wanatumika kinyume cha kweli. Inua huduma ya watumishi wako ambao wamesimama wakisikia na kuhubiri injili katika njia ya kujitoa. Wale ambao umewaita wewe kwa kusudi lako, neno letu lipate kuwainua, kuwajenga, kuwasahihisha na kuwaweka vema. Ubariki nchi yetu, rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wake Daktari Philip Isdori Mpango, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa na serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kila mmoja akapate kuiongoza sehemu nafasi yake na kufanya vyema ili nchi ipate utulivu na amani. Tubariki kwa ajili ya neno lako. Tanzania iendelee kubarikiwa, neno lako lipate kuwa na wafuasi wengi. Kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Amen. Bwana asifiwe. Mpenzi msikilizaji wa kipindi cha Neno la Bwana Litaendelea, wewe ni rafiki mwema sana kwangu sana, kwa sababu wewe ndio unayenifanya mimi niendelee kuwa mtumishi wa Mungu katika kipindi hiki. Kipindi hiki hakina wafuasi wengi kivile katika mwanzo huu, lakini wewe umekuwa karibu na mimi. Nina watu wachache ambao kwenye moyo wangu huwa kila mara nawaombea sana, wananipa nafasi ya kuendelea kufundisha, kufundisha, kufundisha. Lakini pia neno la Bwana likuinue, likupeleke kwenye viwango vingine. Nikuombe wewe unayenifuatilia, nisaidie pia kuwashirikisha wengine kujifunza neno hili kwa karibu, ili tupate nguvu ya kuhubiri, kuwahubiria watu wengi, tuwafikie watu wengi, kwa sababu kama tutakuwa na followers wachache, wasikilizaji wachache, viewers wachache, basi injili inazunguka. Tunataka injili iende mbali. Mungu akubariki kunisaidia. Mungu akubariki kunifuatilia. Mungu akubariki kuniombea. Asante sana. Jana tulikuwa kipindi juzi tulijifunza Jumatatu. Tulijifunza juu ya somo la nguzo tatu ya imani. Kabla sijaenda kwenye nguzo ya pili, tuko kwenye lile nguzo ya kwanza la neno la Mungu. Tumesema imani yetu ili isimame iwe imara, lazima iwe na nguzo tatu. Hiyo tumezungumza kama ulinifuatilia. Tumeona nguzo ya kwanza neno la Mungu, nguzo ya pili ni maombi, nguzo ya tatu tukasema ni matendo katika ile imani. Sasa kabla hatujaenda popote, niliwaambia kwamba kanisa linateswa na watu wawili. Linateswa na wale ambao wameitwa na Mungu kwamba ni watumishi wa Mungu kweli, lakini hawajajitoa kikamilifu wawe watumishi wa Mungu katika kuomba, kufundisha neno la Mungu kwa usahihi. Wawe watumishi wa Mungu wanatakiwa wasome wenyewe, walifundishe kanisa kwa undani ili watu wasiteswe. Kundi la pili ni wale waliovamia sasa, wanaona kanisa ni kama kondoo asiye na mchungaji. Kwa hiyo kila mtu anajaribu kufundisha elimu yake anayoiona. Nikasema neno la Mungu lina ahadi. Leo nataka nizungumze juu ya ahadi ya Mungu katika uponyaji. Kwa nini watu wanahangaika? Sehemu kubwa ya wale watu wanaohangaika ni uponyaji. Sehemu kubwa ya watu wanaohangaika duniani kote, unaona watu wanasafiri masafa, ni kwa sababu watu wanaumwa katika miili yao. Watu wanaumwa katika miili yao. Na nani hasa anawaambia neno la kweli? Wale wanaohubiri, je, wana neno la uponyaji wanalolisoma? Kwa sababu kwa kanuni, mimi kama kiongozi wa muda mrefu na mzoefu wa neno la Injili, ninapotaka nimfundishe mtu kitu, nitazungumzia in deeply ile kitu katika Biblia, kimaandiko. Je, hao watu wanaohubiri wanazungumzia maandiko yanayohusu uponyaji? Wengi hawasomi neno la Mungu hivyo.
Kabisa, isipokuwa tu wao wako pale kwa ajili ya kutoa unabii na kutoa vile vitu vya upako na namna ya kuwadanganya watu na kuchukua fedha na kuendelea na miujiza mengi feki imetengenezwa ili kuvuta makundi. Sasa unakuta watu walipatana kutengeneza muujiza. Huyu ambaye anaambiwa aigize akiwa mgonjwa, aigize akiwa na uvimbe tumboni, aigize akiwa ameumwa muda mrefu. Wengine wameigiza hata kuwa misukule, waigiza kuwa fulani, baadaye utapewa fungu fulani. Hao watu waliigiza na baadaye walionekana wamepona, kumbe ni kitu cha kupatana, ni kitu cha kutengeneza. Na kwa maana ile hakuna mtu aliye na neno la Bwana. Asilimia kubwa kubwa ya wale wanaojiita mitume na manabii, kubwa ya hao, sisemi wote, kubwa inafundisha udanganyifu. Udanganyifu kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, si wajuzi wa maandiko. Kama nilivyosema, wana upungufu wa theological education. Wakikosa elimu ya kitheolojia, hawajakaa darasani, hawajafundisha, wanatafsiri vinginevyo, wanatafsiri kinyume, wanatafsiri isivyo. Lakini na wengine ni hawajaitwa kabisa, wameingia kwa namna ya kutafuta maisha. Wale ambao wameitwa lakini hata hawajathibitisha wito, hawajapata malezi, wanaleta shida kubwa tena. Unaona huu mchanganyo? Huyu ameitwa, ana kitu kweli cha kimungu, hajakaa chini, hajalelewa, hajapata malezi, anakimbia. Ni shida pia, kwa sababu sasa anakuja anategemea mafunuo na kuambia watu wafunge kwa namna isiyo na mafundisho ya neno la Mungu. Ndio unaona kama wale waliozama kwenye msitu wa Kenya wamekufa, kwa sababu wanafundishwa kwa mafunuo, hakuna neno la Mungu linalotumika. Katika neno la Mungu kila kitu ina kiasi. Kufunga kuna kiasi. Huwezi mwambia mtu afunge mpaka anakufa. Sasa huo ni uwaji. Wewe ni haini tu. Lakini pia huyu ambaye anafundisha akiwa hana theological education, anafundisha ndivyo sivyo. Na kwa sababu elimu hii ya theolojia hajaipata, kwa hivyo mafundisho yake ni dhaifu. Lakini pia hatumii maandiko. Akitumia ana tafsiri tofauti. Ukienda chuo cha Biblia kuna somo la kutafsiri. Kuna somo kabisa namna ya kutafsiri maandiko. Kila andiko lina namna ambavyo ina tafsiri yake. Na kama hujaenda sasa, unasimama unatoa kitu, unasema mimi natoa original, lakini sio original. Ni mbaya zaidi kwa sababu wewe mwenyewe haujui. Bora wasikilize wale wanaojua ambao wamekwisha kujifunza. That's fine. Sasa ninapenda nisungumze na wewe juu ya ahadi ya Mungu katika uponyaji. Hebu tuchukue mfano mdogo tu leo nisungumzie hilo. Ahadi ya Mungu katika uponyaji. Je, kwa sababu watu wanaumwa wanahangaika, kuna ahadi halisi inayofundishwa kuhusu uponyaji? Hilo kwa sehemu kubwa halipo. Sasa mimi nataka tu nigusie hilo leo. Katika kitabu cha Isaya ule mlango wa 48 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Kama Mungu sisi ni watu wake, hakuna mtu ambaye anapenda kutesa familia yake. Hakuna mtu ambaye anapenda kutesa familia yake. Hilo ni neno la muhimu sana, kwa sababu unapotaka kuzungumzia uponyaji wa kawaida, tunapotaka kuzungumzia uponyaji wa kawaida wa mwili, tuzungumzie uponyaji wa nafsi ya mtu. Nafsi yake ipone, ajue value yake mbele ya Mungu. Kama hujui thamani ulionayo kwa Mungu, ukiumwa unasema Mungu amekataa kuniponya. Ndio maana watu wanaenda kwa waganga, kwa sababu hata wale wanaowaombea maombi ya uponyaji hakuna neno waliloacha la kuinua imani yao. Lazima kuinua imani ya mtu kwa fundisho. Hakuna neno ambalo wamewapa likainua imani yao wakaamini Mungu ananipenda. Mungu ananipenda, lazima aniponye. Kama sisi hatuwatelekezi watoto wetu, Mungu atatelekeza wa kwake. Anasema Bwana Mungu wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye pate faida. Na huyo ndio Mungu wetu. Unapomwambia mtu Mungu anaponya, ni kweli, kwa sababu Mungu anatuongoza tupate faida. Anatuongoza tuifuate njia ipasayo kuifuata. Kama Mungu anatuchukua kama familia, kama watoto na baba, basi bila ya shaka Mungu ni mponyaji. Lakini neno gani hasa litatuongoza kwenye uponyaji?
Tunajaribu kuangalia kitabu cha Yeremia, ule mlango wa Yeremia, ule mlango wa 32 na mstari wa 27. Anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wako, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Unapenda umwambie mtu Mungu anaponya. Na mimi nataka nizungumze wale ambao wanapata shida pia katika miili yao, wale ambao wanapitia changamoto za afya kwenye miili yao. Kitu cha kwanza, ujue thamani ulionayo. Wewe sio chochote kilichotokea. Wewe sio chochote ambacho umetoka from nowhere. Hapana. Hebu cheki wale watoto ulionao mbele yako. Sasa nikuelekee wewe ambaye una shida ya mwili au wewe ambaye unakwenda kufundisha kanisa, unisikilize. Hebu cheki wewe ambaye unanisikia, unaumwa, lakini pale nyumbani kwako una watoto. Wale watoto umewazaa, jinsi gani unavyowapenda, unavyowathamini. Wale watoto unawawaza usiku na mchana. Unawaza kula kwao, unawaza kuvaa kwao, unawaza maisha yao yote, wewe unawaza. Kama wewe unawaza wale watoto ambao huwezi kutunza uhai wao, unahangaika na mahitaji ya mwili ya muda, wewe uone kama Mungu yuko juu ya vitu vyote. Baba yetu Mungu yuko juu ya vitu vyote. Anasema uwe thamani machoni pangu. Hili neno linalipa sana nguvu. Kama kuna mtu ni wa muhimu kwako ni yule anayekuambia ninakuthamini. Hebu siku moja mwambie mke wako, mama, unajua mke wangu mimi nakuthamini sana. Siku hiyo akilala akiamka, hilo neno aliweki chini. Analo. Anatabasamu, anaweza katabasamu, ungemfuatilia ukamwambia akaenda chumbani, ungemfuatilia kwa nyuma, ungekutana na uso wake ametabasamu. Hilo neno lina nguvu kwa sababu umemwambia ile value alionayo kwako kwamba wewe ni wa thamani. Ndugu zangu, kanisa, sisi ni wa thamani machoni pa Mungu. Ule moyo wa kuhangaika kufikiri kwamba kuna watu wana majibu kuliko Mungu ambaye unamfahamu. Hebu ni wasihi, Mungu ni mponyaji. Ni mponyaji wa miili yetu, na kupitia neno lake yeye, ahadi yake kwetu ni amina. Chochote Mungu anachotuambia sisi atafanya. Kinachotutesa sisi, hatuna muda kabisa na neno la Mungu, hatutembei na Mungu. Sasa in case ikitokea pale ambapo una majaribu na umeshek kwenye afya, ndio unachanganyikiwa kabisa. Ungekuwa unajilisha neno la Mungu kuliko vitu vile mnavyoviangalia kwenye mitandao, ninyi mngekuwa na nguvu sana katika imani yenu. Mngekuwa na nguvu sana katika imani yenu. Sasa katika kitabu cha Yeremia anasema, katika kitabu cha Yeremia anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wako, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu nisiloliweza? Hilo ni lipi ambalo unadhani kwamba unahitaji kusafiri kuna nabii Malawi? Unahitaji kusafiri kuna nabii pembe za dunia? Unahitaji kusafiri. Sasa yule nabii ukimkuta ni mgonjwa, ukimkuta amekufa, tofauti yake ni nini basi na yule aliyeenda kwa mganga ambaye nilisema kaenda Bariadi, baada ya muda tena akaona ile dawa ya yule mtu wa Bariadi imeisha nguvu. Akajaribu wa Sumbawanga, akajaribu wa Tanga. Sasa mara ya mwisho anajaribu sijui wa Bagamoyo. Utakuwa na miungu mingi. Hawa waganga ni miungu. Hawa manabii ni kama miungu. Kama mshirika hajasimama kwa miguu yake, ina maana hakuna kitakachomfaa yeye mwenyewe. Ndio maana unachungwa na wachungaji zaidi ya 50. Nabii huyu, nabii yule, sijui nani yule, hao wote unapita kwenye mwisho wa siku hata hujui nani ni baba yako. Acha nikwambieni ya kwamba Mungu wetu hakuna analoshindwa kuhusu afya zetu na hali yetu. Mungu ana mpango na maisha yetu ya kila siku. Kama tuna thamani machoni pake, ana mpango na maisha yetu ya kila siku. Katika kitabu cha Kutoka, ule mlango wa 15 na mstari mdogo wa 26, anasema, akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu nikuponyaye. Ahadi kama hii nikisimama nayo nitamkumbusha nayo Mungu. Nitapiga magoti, nitaomba na nikuombe kuwa. Wewe mwamini kuwa mchungaji, likuze kanisa kwa neno.
Ukilileta kanisa kwenye maandiko yaliyojaa ahadi, maandiko yaliyojaa maandiko yaliyojaa ahadi kwa kila hitaji, mshirika anatembea mwenyewe, anapata nguvu ya kusimama. Na mimi nazidi kusema na ninyi washirika ambao mnahangaika, mtachoka sana, mtazimia sana. Yesu akasema, nimeona watu wanahangaika kama kondoo wasio na mchungaji. Nafikiri ule muda ni huwa sasa, kwa sababu utulivu umekosekana, mioyo ya watu imewaka moto, wanahangaika kutafuta msaada. Watu wameombewa na manabii zaidi ya 10, wengine kwenye television, wengine nabii mwenyewe hajui yuko nchi gani, anatuma pesa. Fikiria, nani pesa nyingi wanatuma huko, wanasema kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sasa na kanisani kwake anataiwa mchango, na Jumapili atarudi hapo, lakini kweli kanisani kwake apeleke, mwingine atazaka apeleke, sadaka apeleke kanisani kwake, apeleka huko kwa manabii. Watu wa namna hiyo wapo. Wengine walipoharibika sasa wakabaki nyumbani, anaangalia ile channel akiwa nyumbani, anaabudu akiwa nyumbani, na ile channel kanisa ameacha. Haya ni mafundisho gani yanayotolewa? Je, Mungu anawachanganya watu wake? Hapana, Mungu halichanganyi kanisa. Yeye ni baba yetu anayelijenga kanisa. Kila siku tunahitaji kusimama na ahadi za Mungu. Kama ni mgonjwa, basi kunayo ahadi ya uponyaji. Kama ni mafanikio, ningekuwa napata nafasi ya wakati kwa wakati. Kama ni mafanikio ya kawaida, Mungu hafurahii kuona mafukara. Hafurahii. Tena kuna ahadi nyingi ya kufanikiwa. Kwa sababu gani? Biblia, Paulo anamwambia Timotheo hivi, mimi nakuagiza fanya hayo nikuagizayo leo, kwa maana Bwana Mungu wako atakupa akili katika mambo yote. Mungu hatupi sisi akili katika kitu kimoja. Mungu anatupa akili katika mambo yote yote. Inafariji sana pale ambapo sisi tumemtumaini Bwana na kushikamana na neno lake. Bwana asifiwe sana. Tukiwa mbali na neno la Mungu tutapata msaada gani? Nataka nirudie mistari hii ya muhimu sana ambayo iko katika kitabu cha Kutoka 26 ule mstari 26 15. Akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Hilo ndio la kwanza. Kwa sababu sauti ya Mungu nini? Mafundisho haya, neno hili ni sauti ya Mungu kwako. Mimi ni sauti ya Mungu kwako leo. Kama leo umesikia sauti ya Mungu, uisikie kwa bidii. Hivi ni nini hasa mtumishi anasema? Sikiliza. Ukasema mtumishi amesema, Mungu anasema ukisikia kwa bidii, kwa bidii, mimi ni Bwana Mungu wako, ukiisikia sauti yangu kwa bidii na kuyafanya nayo kuelekeza, ukaenda mbele zangu na kutega masikio usikilize maagizo yake na kuzishika amri zake, anasema hivi, sitaweka maradhi yale ya Misri juu yako. Sitaweka maradhi ya Misri juu yako, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu nikuponyaye. Kama mtu wa Mungu akajielewa, akawa imara katika neno la Mungu kwamba ahadi ya uponyaji haitokani na nabii, ahadi ya uponyaji inatokana na neno la Mungu. Na mtu anayesimama kutuambia juu ya uponyaji lazima atuambie uponyaji unaotokana na maandiko, sio uponyaji anaofikiria yeye ambao haueleweki. Ndio maana tunapewa chumvi, tunapewa hiki, tunapewa kile, tunapewa kile, kwa sababu sisi hatuna kitu rasmi. Kitu rasmi ni maandiko. Mchungaji unayelihudumia kanisa, simama na kanisa, wafundishe katika hizi nguzo tatu. Nguzo hii ya kwanza ambayo ni neno la Mungu, nguzo tatu ya imani, ili imani ya watu wako imarike. Wafundishe kwa neno la Mungu. Kama mtu ana shida na umwa katika mwili wake, ana majaribu, ana vita, umfundishe namna ya kupambana na majaribu kuliko wanavyohangaika, kwa sababu kuna siku watakosa hata pa kwenda. Watafanya nini hiyo siku? Watu wetu ili wawe imara. Wagonjwa, Bwana anasema mimi sitaweka juu yako magonjwa Misri kama utafuata neno langu. Sehemu ya kwanza ya mgonjwa katika uponyaji ni toba. Toba, toba, toba. Mgonjwa atubu, amlilie Bwana, ombe rehema za Bwana. Akimaliza asome maandiko yanayohusu uponyaji, apige magoti, aombe masaa mawili, masaa matatu. Endelea kudumu katika kuomba. Maombi pamoja na neno litaleta matokeo makubwa sana kwenye afya ya mgonjwa. Mgonjwa atateseka sana. Sasa na shida yangu ninayopata pia ni hii. Haya, huyu mgonjwa mwenye hela ataenda Dar es Salaam, kuna nabii Haya, huyu mgonjwa mwenye hela ataenda kwa nabii kwa sababu atapangiwa kiasi cha kumwona nabii. Naona juzi kuna mmoja juzi amezuia kule Zambia, ametoka sijui Uingereza sijui na nchi gani, na sasa akifika pale anawatosa watu milioni 1 kumwona. Sasa kama Yesu thamani ya Yesu imefika hapo, sio ile injili tuliyoachiwa, kwa sababu ile injili tuliyoachiwa inasema mlipokea bure, mtoe bure. Hao wanaotutaka sasa, wanaotuchaji tutoe kwa sababu tunapokea. Kidogo mimi napata shida, napata taabu kubwa kabisa, kwa sababu ndio ninachosema kwamba kanisa linateswa na watu wawili. Linateswa na yule atapeli na linateswa na huyu ambaye ana jukumu na alitimizi. Hebu Mungu alete msaada wakati tunapojijenga katika neno la Mungu. Mshirika, Mungu anasema hivi, mimi nitaondoa magonjwa ya Misri juu yako, nitakuponya magonjwa yako. Tukifika hapo tuna nguvu ya kuendelea mbele, kwa sababu kila mmoja wetu analo neno hili. Kila mtu ana Biblia, atasoma, kila mtu ataomba Mungu, atamkumbusha Mungu ahadi na matokeo atayaona mwenyewe. Watakuja kanisani, wataombewa na mchungaji, mchungaji aliyejitoa, mchungaji anayeishi maisha ya maombi, anaweka mikono juu ya wagonjwa. Mikono yetu ni mikono ya kutakasa wagonjwa na kuwahurumia wale walioonewa na ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Zaburi ya 103, Zaburi ya 103 na mstari wa pili hadi wa 4, anasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usahau fadhili zake zote. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Hebu fikiria. Anasema nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usahau fadhili zake. Sehemu ya kwanza kama nilivyosema ni toba, iko hapa. Akusamee maovu yako yote pale unapotubu, alafu inachofuata anasema akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Hey, napata faraja. Wote kama tunasoma, kila mtu wakati wa majaribu anaangalia, anasema Mungu anachotaka kwangu nini? Sehemu ya kwanza ni toba, nipate msamaha na ondoleo la dhambi. Sehemu ya pili ni kumuomba kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii juu ya uponyaji wa mwili wangu, juu ya uponyaji wa wagonjwa ambao wako makanisani, ambao wanahitaji kuponywa. Ni jukumu la mchungaji kushughulika na hawa, awahudumie, awaombee, asiwaache wamekuja wakakosa huduma hii muhimu ya uponyaji. Kwa sababu kila siku tunapokea makundi makanisani. Yale makundi yanayokuja makanisani yanakuja yakiwa dhaifu katika miili yao. Wanahitaji mtu wa kuwahurumia, mtu wa kuwaombea, mtu wa kuwaombea wakapokea uponyaji. Ni jukumu letu wachungaji, na wasihi sana. Alafu anasema aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Mstari wa 5 anasema aushibisha mema uzee wako, ujana wako arejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki, mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Amen. Ahadi ya Mungu ni amina, na kila kitu tunachokiona kimewekwa kwa ajili yetu. Kama kuna mtu anahudumu nje ya maandiko haya, basi huyo ni muaguzi, ana pepo la uaguzi. Kwa sababu watu wote wanaotaka kuihubiri injili ya kweli watumie maandiko. Unataka kuzungumza juu ya uponyaji, soma maandiko yahusu ya uponyaji, ili hata atakapoondoka mbele yako umemwombea akiwa kule nyumbani, aendelee kuomba yeye mwenyewe. Hata wakati mwingine usiku wa manane mtoto anaumwa, asimame yeye mwenyewe amwombee mtoto wake, mtoto wake atapona. Amwombee mgonjwa nyumbani kwake. Kila mtu ana familia, ile familia inahitaji kusimama. Wengine hawajaokoka. Nani anaomba? Yule anayetoka kanisani anayesema nimeokoka, ahudumie wale wa nyumbani kwake, apambane na mapepo usiku na kuyafukuza kabisa mbali na maskani ya watu. Maana maandiko yanasema nimewapa mamlaka kanyaga nguvu za nge. Ndugu zangu, watumishi wa Mungu, injili ya kwanza ya Yesu Kristo inaitwa injili ya ufalme. Injili ya ufalme ambayo injili hii Yesu alihubiri katika Kapernaum. Katika Kapernaum mara ya kwanza akahubiri injili ya ufalme inayohusu toba. Injili ya pili Yesu alihubiri Galilaya, na ndio injili ambayo alifanya miujiza mikubwa. Alianza kufanya miujiza akaponya wagonjwa. Lakini injili yake ya kwanza aliyohubiri yeye ni injili ya uponyaji. Unajua Mungu ni mponyaji.
Nabii Yeremia anasema hivi. Nabii Yeremia anasema hivi. Ule mlango wa 30 mstari wa 17 anasema, mlango wa 30 mstari wa 17, neno la Bwana linasema, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Nitakuponya jeraha zako, nitakurejeshea afya. Ahadi hii ndio ahadi muhimu. Na baadaye Yesu anasema, fufueni wafu, takaseni wakoma, ponyeni wagonjwa. Mamlaka tumepewa ya kufukuza mapepo. Maandiko anasema mmepata bure, toeni bure. Watu wote walioonewa na ibilisi, wanaopitia changamoto nyingi za afya, wala hata sio jambo la nabii. Huduma hii itolewe tu kila Jumapili makanisani. Jumapili makanisani huduma hii itolewe. Wachungaji mnaohudumia madhabahu, waombeeni watu, waite watu, hata kama waiti wasimame, waweke mikono pale panapouma, waombee kwa bidii. Kama huna dhambi wewe umeokoka, waombee kwa bidii. Omba katika muda wa kutosha, omba kwa ajili yao, omba kwa mzigo, omba na wao wameamini. Baada ya pale utaona wangapi wanaona hali ya mabadiliko kanisani kwako. Utaona miujiza ikitendeka, watu wakishuhudia maajabu na jinsi gani Mungu anavyotembea nao. Nataka niwaambie, nina maandiko mengi sana kuhusu uponyaji. Hapakuwa na sababu yoyote ya watu kuhangaika. Nimesema hivi, hapakuwa na sababu yoyote ya watu kuhangaika. Ni wachungaji kutoa huduma ipasavyo, kwa kuwa jambo hili liko mikononi mwao. Ni jukumu letu sisi kujitoa kupambana na kile ambacho kinatakiwa kiwe. Kama sisi tumejitoa kwa ajili ya huduma hii tulioitwa, kanisa la Mungu litakaa salama salama, na imani ya watu wetu itakuwa imara sana. Na ili watu wetu wadumu katika imani, watu wetu wadumu katika imani, lazima wajengewe zile nguzo za imani. Lazima wajengewe zile nguzo za imani, ili kila mmoja ajue imani yangu ni imara. Imani yangu inategemea neno la Mungu, anajua. Imani yangu inategemea maombi, anajua. Imani yangu inategemea matendo, inajua, anajua. Imani yangu inategemea matendo, anajua. Hawa watu ni watu imara mahali popote. Hata ukisafiri, hata ukienda mbinguni, watakukuta mbinguni. Lakini ni aibu sana kama utahubiri na wewe unaenda mbinguni siku moja, alafu hakuna kundi linalokuja nyuma yako. Ama wale ambao wewe umechelewa kufa, wamekufa mbele yako, umewapeleka makaburini ukawasomea ibada, alafu siku moja ukawakuta wewe mwenyewe jehanamu. Ama ukajaliwa ukafika ukabahatika umeingia mbinguni wewe, alafu usimkute hata mmoja, na kazi ile uliyofanya ulifikiri ni njema. Usipoteze muda wa watu walevi. Wahubiria injili ya kweli. Kama huna injili acha. Usiwapotezee watu wazinzi muda wao. Usipoteze muda wa washirikina, waambie neno la kweli, wahubirie ukweli wa kimungu. Watu waliookoka, watu waliomwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanahitaji kitu kimoja, mafundisho yatakayowafikia katika hatima yao. Yesu Kristo ni mtetezi wa kanisa. Kila siku Yesu Kristo ananiangalia mimi na wewe. Kila tunachokifanya ndicho anachokitaka. Hivi tumebeba shauku ya moyo wake? Tumebeba kusudi lake? Tuko na moyo wa Yesu? Au tunafanya yale ambayo sisi tumeamka nayo kwenye mafikara yetu, tumeamka nayo vitandani mwetu? Unaamka na wazo, wewe usiyeomba inabidi uokote, unaokota, unaokota. Wewe usiyesoma inabidi uokote, uifikirie hisia, ndio unakwenda kulisha kanisa kwa vitu ambavyo havikupikwa, havikuiva. Wapeni watu chakula ambacho kimeiva. Hudumieni kanisa. Na ninyi wagonjwa mnaosikia neno hili, unayesoma neno hili, wewe ni mshirika, wewe ni mgonjwa, jitahidi kupitia maandiko yanayohusu uponyaji kama nilivyokusomea na mengine mengi. Soma maandiko. Ukishasoma maandiko, piga magoti, kaa magotini kwa muda mrefu. Usilalamike. Wengi wanalalamika usiku kucha. Mungu hasikii sauti ya mtu, anasikia sauti ya mtu anayemlaumu Mungu. Nataka nikuambie, aliyekuumba ndio anayejua mwisho wako. Usidanganyike na watu mtaani. Mungu anakuthamini wewe, ni wa maana sana kwake. Umeumbwa kwa sura yake. Yeye ndio alikuumba kabla hujaona uso wako katika kioo. Mungu alikuona. Amekuona mwanzo kabla ya mwisho. Mungu anaujua mwanzo wako na mwisho wako. Uko katika kiganja cha mkono wake kila siku. Mungu anakujua. Kabla hujaja duniani, Mungu alikuwa na sura yako, alikuwa na jinsia yako, alikuwa na hali yako. Wewe tembea na Mungu aliyekuumba, maana anakupenda. Wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Hauhitaji kuteseka na mahirizi. Hauhitaji kutembea, hauhitaji kuteseka mtembea na maji.
Utembea na maji, maji. Unachukua maji unamwaga maji. Unatembea na chumvi. Unatembea na chumvi, huo ni uaguzi. Usijidanganye, usidanganywe na mafundisho yasiyotokana katika neno la Mungu. Neno la Mungu ndio msingi pekee kwetu. Yesu akasema, mimi najenga kanisa langu juu ya mwamba huu, ambayo milango ya kuzimu halitalishinda. Nafikiri ni kitabu cha Injili ya Mathayo 16 nadhani 18 hapo. Anasema najenga kanisa langu juu ya mwamba huu, anasema hata milango ya kuzimu halitalishinda. 16 18, 16 18b. Anasema najenga kanisa langu juu ya mwamba huu, hata milango ya kuzimu halitalishinda. Msikilizaji mpendwa na rafiki mwema wa kipindi cha Neno Litaendelea, hakuna mtu wa thamani kama wewe. Uthamani wako haui care off. Uthamani wako unao wewe. Uthamani wako haupitii mahali fulani ukasema mimi ni wa thamani kupitia nabii, mimi ni wa thamani. Wewe hivyo ulivyo ni wa thamani. Umeumbwa kwa sura ya Mungu. Mungu ana mpango na wewe. Mungu anakuponya. Yeye Mungu ni mponyaji wa afya yako. Atakuondolea magonjwa, ni ahadi yake kukuponya. Ni kusudi la Mungu wewe uwe na afya, na wewe ni wa thamani kwake, na kila siku uko mbele ya macho yake. Anaujua mwisho wako kabla ya mwanzo wako. Siku zako zilizo bora zitatokana na yeye. Ushirika wetu na Mungu ndio kila kitu. Hebu Mungu akubariki. Jitahidi kunifuatilia na jitahidi kujua kwamba uponyaji unao. Unao. Maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Usijione mnyonge, wewe ni wa maana. Uko machoni pa Bwana. Bwana akuinue. Inua kiwango cha imani yako kwa maandiko. Inua kiwango cha imani yako kwa maombi. Inua kiwango cha imani yako kwa matendo mema. Neema ya Bwana iende pamoja nawe kwa ajili ya neno hili. Na nami nasema asante kunisikiliza, na neno la Bwana litaendelea. Amen. Na tuombe. Tunakushukuru Baba yetu Mungu kwa ajili ya maneno haya. Bariki wasikilizaji wangu wote wanaonifuatilia, wapate kuziona nguvu za Mungu zikitembea na nafsi zao, waone siku za heri, wabadilike katika mafundisho haya, wawe na nguvu yao ya kujitegemea, wasiendelee kudanganywa na kuchukuliwa na upepo wa elimu, wakawa kama si kitu machoni pa dunia hii. Pate nguvu ya kusimama na kuhubiri neno na kusaidia familia zao na jamaa zao, ili kanisa iwe na nguvu duniani. Bariki watumishi wale ambao umewaita, wafungue ufahamu wao, wapate kusimama kikamilifu kama inavyowapasa katika injili ya Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu nimeomba. Amen.